Hivi huyu Sara ni hospitali gani kaenda toka jana mpaka leo hii hajarudi? Au kwa hospitali atakuwa labda alizidiwa ghafla akalazwa au vipi? Mbona sielewi. Hawa atakuwa alichukia kwa maneno nilomwambia. Ila mimi nilimwambia kwa nia njema tu kumweka mbali na matatizo. Ananichanganya sana. Au labda atakuwa alikasirika na akachukua maamuzi ya kwenda kwa Frenki. Sielewi kwa kweli. Yaani huyu mtoto na kama atakuwa kaenda kwa Frenki kweli, atakuwa kanikosea sana. Atakuwa kanivunjia heshima vya kutosha. Sasa hapa inanibidi niende kule kwa Frenki nikamwangalie. Na laiti nikimkuta kule, haki ya Mungu nitakachomfanya huyu binti, hataamini kama mimi ndo mamake. Yaani nitapita na mpige fimbo njia nzima mpaka nyumbani, na nitampa adhabu ya kukaa ndani bila kutoka. Naona sana nipanda kichwani. Mpumbavu huyo. Ngoja niende huko kwa Frenki.
Baba na nini?
Eh? Amna mwanangu. Njoo.
Baba, mbona na mawazo?
Amna, sina mawazo mwanangu. Sijali wala nini.
Sasa mbona mama hajarudi?
Hamna shida mwanangu. Mamako atarudi, usio na wasiwasi wala nini.
Hivi mke wangu, imekuwa kwaje wewe nikukute pale na Minziro uchochoroni?
Mume wangu bwana. Kuhusu swala la Minziro, tumekutana tu pale. Tumekutana pale nikaona sio vibaya kumuulizia kuhusu wewe, maana yule ni rafiki yako mkubwa, anajua wapi ulipo.
Ina maana mpaka mkutane uchochoroni ndio mzungumze? Eh? Amkuziona sehemu zingine za kukutania ili muongee kuhusu jambo langu?
Lakini pale ni njiani.
Mimi sijakataa kama ni njiani au kuna uhuru wa kusimama na kuongea. Tambua kabisa ninachokizungumza kwamba yule ni mwanamme ana hisia na wewe ni mwanamke una hisia. Kwa nini mnasimama uchochoroni ili mzungumze? Eh?
Ina maana unakosa kuniamini mimi na rafiki yako pia.
Sio kama nimefanya vibaya. Yaani hiyo tabia mimi sijaipenda na sihitaji tena ijirudie. Yaani siku nyingine ikijirudia, kitu nitakachokufanya nitakupiga vibaya wewe ujue mimi sipendi hizo tabia za kipumbavu ujue. Si unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Na nina swali lingine nataka nikuulize.
Swali sawa.
Hivi wewe unafahamu nini kuhusu mke wake Mandevu?
Mke wa Mandevu. Mke wa Mandevu sijui chochote kuhusu yeye, lakini nahisi anataka kutoroka.
Anataka kutoroka hapa kijijini, si ndio?
Ndio.
Sababu inamfanya mpaka atoroke? Sawa. Nimekuelewa.
Alafu mume wangu, vipi kuhusu swala la mtoto wa Mandevu?
Mke wangu, yaani hilo swala ukilizungumza, yaani mimi mpaka naingiwa na hofu. Kwa sababu jana nilipokutana na yule Mandevu, yupo wangu wangu na mke wake. Mimi nilikuwa natoka kwenye mishemishe zangu nikakutana naye, nikamwambia bwana Mandevu, vipi? Mbona wangu wangu unamtesa shemeji hivyo? Katika tupo kwenye mazungumzo, yule mwanae ndo akatokea akamwita baba, njoo nichukue. Mandevu na mke wake kumsogelea yule mtoto, mtoto akageuka kuwa binti mkubwa. Watu pale tukaingia kwenye taharuki na tukakimbia. Si unanielewa vizuri?
Lakini mume wangu, Mandevu yule anajulikana, yule ni mchawi. Kwa sababu haiwezekani tu yani kwa mazingira kama hayo unaniambia, alafu yani vituko vingi vinatokea. Mke wake mara sijui haonekani. Mume wangu, sio kila rafiki utamuona rafiki, wengine rafiki mnafiki. Kuangalia sana marafiki zako unaokuwa nao. Yule Madevu ni mtu mbaya sana. Madevu yule itakuwa ni chanzo cha matatizo ya hapa kijijini. Na yule Madevu masuala yote hapa yanaendelea ni yeye. Kuna kitu kikubwa amekifuga mule ndani. Ameniambia mke wake yule ni mchawi mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Wala haina shida. Wacha mimi nitalifanyia kazi, nitajua jinsi ya kufanya.
Vizuri kama umenielewa, kuwa naye makini sana.
Basi sawa, haina shida mke wangu.
Sawa.
Wewe ndio ulikuwa asidi kubwa katika ndoa ya mwanangu. Maana ulikuwa unafanya mwanangu hakai kwa raha katika ndoa yake. Nimekuja nataka unitolee bwanako huko ndani. Tena fanya haraka kamtoe kabla sijafanya maamuzi ya ajabu. Maana wewe ndio umesababisha hadi leo binti yangu haonekani nyumbani kwa sababu yako wewe na huyo bwana wako. Kwa hiyo naomba nitolee bwanako huko ndani kabla sijachukua maamuzi yoyote yale mabaya. Mtanichukia, naomba ufanye haraka.
Yaani hapa unavyoniona mamangu, mimi mwenyewe na matatizo kibao. Frank ameondoka, ameniacha pia mimi mjamzito.
Na wewe tena una mimba? Mbona kazi ipo. Ila hiyo sasa ndo faida na dawa ya kujirahisisha kwa wanaume za watu. Mkiona baba za watu wamependeza kwa baba yao wamepita wamenawili, kazi kujipitisha pitu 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 pitu. Sasa hilo ulolibeba utalila na ndugu zako.
Ng'amoda. Iyie paida moda alang iltung'anak pookin. Iyie moda. Iyie naji iyata akili kumbe iyie paida moda naleng.
Kweli wewe unatukana mbele ya mzee.
Wewe subiri kwanza wewe.